Ni katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Jambo TV imefika hapa mapema asubuhi kwa ajili ya kufuatilia kesi za msingi zilizofunguliwa na mbunge wa Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joelson Mpina. Luhaga Mpina amefungua kesi mbili za msingi. Kwanza ni dhidi ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Lakini kesi ya pili inamuhusu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Sambamba na hiyo, iko kesi ya tatu inayohusu wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero ambao nao wamefungua kesi dhidi ya Jamhuri. Mawakili wanaotetea kesi hizi wako zaidi ya 100 wakiongozwa na wakili Dr. Rugemeleza Nshala. Mapema katika viunja hivi tumezungumza na Dr. Rugemeleza Nshala kufahamu mustakabali wa kesi hizi na madai yao ya msingi ni yapi.
Ni wakili kiongozi wa katika kesi hizi ambazo ndugu Luhaga Mpina amezifungua katika Mahakama Kuu, Masijara Kuu ya Tanzania, kwamba ni kesi ambazo zinahusika na masuala ya sukari. Kesi yake ya kwanza ni ile ambayo anapinga vibali ambavyo vilitolewa kwa kampuni ambazo hazina sifa ya kuweza kuagiza sukari na kusababisha hasara kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, ikiwemo misamaha mikubwa sana ya kodi na hivyo kusababisha kwamba soko zima la sukari kuweza kujaa na kuweza kuhatarisha kilimo cha sukari na sekta nzima ya sukari hapa nchini, na kuweza kuwatajirisha wale ambao walipewa hivyo vibali kwa msingi ya ambayo tunaamini kwamba ni ya kinyemera. Kesi ya pili ni ya wakulima ambao ni wa huko Kilombero, wao wanalima miwa na maana hiyo ni wadau wakubwa sana katika sekta ya sukari. Wao wamefungua kesi wakiona kwamba yale maamuzi ya serikali ya kubadilisha sheria ya sukari ambayo ilikuwa inawapatia kinga ya kufanya kazi yao vizuri inahatarisha kilimo chao, na maana hiyo wataondoka katika kilimo kizima cha sukari. Kesi ya tatu ni ile ya Luhaga Mpina mwenyewe ambaye amefungua dhidi ya spika na dhidi ya spika kwa kumsimamisha kuwa kufanya shughuli za bunge kwa vikao 15. Anaona kwamba hajatendewa haki, kwa hiyo ameamua kuja hapa mahakamani kuweza kudai haki yake kwamba wale wananchi wa jimbo lake wana haki ya kuweza kuwakilishwa na yeye, na unavomtoa kinyemera basi ni kwamba unakuwa umewanyima wale wananchi haki zao za kuweza kuwakilishwa bungeni na sauti zao kusikika. Asante.
Na pengine sasa mmejipangaje kuziendesha kesi hizi kwa sababu zinahusu mtu mmoja, mawakili ni ninyi na ni kesi tatu tofauti. Kwa namna gani unaweza kuwaeleza Watanzania namna ambavyo mmejipanga nyinyi kama waleta maombi?
Sio hazihusu mtu mmoja. Kesi ya Luhaga Mpina ziko mbili ambazo amefungua yeye, lakini ile kesi ya wakulima wa Kilombero ni wakulima wengi kama 25 ambao wao ndio wamefungua. Luhaga Mpina kwenye hiyo kesi hayumo. Lakini kwenye kesi hizi mbili ndio ambazo amefungua yeye kama mtu ambaye ana maslahi ya umma na maslahi binafsi, kwamba anaona kwamba uchumi wa nchi unahatarishwa. Kwa hiyo kuna jopo la mawakili ambao tuko wengi ambao tumegawana kuendesha hizo kesi, na kwa maana hiyo tumejipanga vizuri kuweza kuendesha. Hata baada kama tukimaliza matatizo yote, kama kutakuwa na mapingamizi ya serikali, kama yatakuwa yameamuliwa, yamekubaliwa au hayajakubaliwa, na kama yakubaliwa pengine kuweza kuzirudisha tena kesi kama zitakuwa zimeondolewa, basi tumejipanga kwamba mwisho wa siku hata kwa namna yote ile kesi zitasikilizwa na tuweze kujua ukweli kwamba sheria ilifuatwa au haikufuatwa, katiba ya nchi iliheshimiwa au haikuheshimiwa. Asante.
Wakati huu ambao mkisubiri kuingia katika chumba cha mahakama, watu wanaweza wakajiuliza kwamba spika ana kinga ya kutoshtakiwa, lakini nyinyi mmemjumulisha kwenye kesi hii. Mmetazama nini?
Inabidi uangalie mtazamo wa kuangalia kwa namna gani. Hii ni sheria tofauti kabisa ya ambayo inatumika. Kwa hiyo ni tofauti na ile ambayo inatoa kinga kwa upande ule. Ni ile katika masuala mengine, lakini hii ni masuala ya bunge ambaye yeye mwenyewe ni mhusika moja kwa moja. Asante.
Unawaambia nini Watanzania wakati huu?
Ni waendelee kufuatilia tu. Ni maslahi, kesi ambazo zinahusu maslahi ya nchi nzima, basi ni jukumu la kila Mtanzania kwa mujibu wa ibara ya 26(2), 26(1 na 26(2 ya katiba kufuatilia nini kinaendelea mahakamani, kuhakikisha katiba ya nchi yake inafuatwa na kuheshimiwa na kila mtu, na vile vile kwa rasilimali za nchi yetu na mali za nchi hazitapanywi kwa mujibu wa ibara ya 27(2). Asante ya katiba.
Kila la heri.
Asante.